Hebu tujivunie kusema Kiswahili. Kumetukuzuka na tabia ambayo kila mtu anaona ya kwamba hasa kwa vijana kujua Kiswahili vizuri imeonekana sio usomi, ila kujua Kiingereza ndio usomi, au kuzungumza Kiingereza ndio usomi. Lakini ndugu yangu director au mkurugenzi wetu hapa, twende kwenye uhalisia wenyewe. Mimi nilipokuwa chuo, katika masomo yaliyokuwa magumu ilikuwa ni somo la Kiswahili. Ni ukweli ni uongo? Hata sasa humu ndani ninyi mnashuhudia kama kuna karai nyingi. Nina sijafanya uchunguzi, lakini kwenye chuo nilichosoma mimi ninafahamu masomo yanayoongoza kutofaulu ni masomo ya Kiswahili. Hata sasa nenda kwenye shule zetu za sekondari, masomo mengi watoto wanayofeli na karai nyingi zinatokana nini? Na Kiswahili. Kwa nini? Kwa sababu tumekiacha Kiswahili, tumekuja kwenye lugha za wenzetu tunatamba nazo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunapotamba na lugha za wenzetu, ni wazi rahisi sana kupoteza ule utamaduni wetu wa Tanzania. Tumeona ngoma hapa, wametusaidia kutuonyesha, pamoja na kwamba wameigiza, lakini natamani tungekuwa ndo tunauishi wa Uswahili wetu. Ila kwa sasa hivi najua wazi kwamba hata mifumo ya elimu ya kwetu sasa imeanza kuharibu Kiswahili kutoka utotoni. Maisha yetu ya sasa, namna tunavyoishi, kuna haribu moja kwa moja kwa kweli Kiswahili. Kwa nini? Ukiangalia saa hizi kwa wale wenye hela kidogo ambazo kidogo zimewatembelea watoto wetu wengi tunawapeleka kwenye si shule zile za awali. Wakifika huko wanaamrishwa hakuna kuzungumza nini? Kiswahili. Kwa hiyo anaanza kuipoteza lugha ya Kiswahili kutoka kule aliko, lakini pia wanapelekwa kwenye shule hizi za ndogo za Kiingereza. Mimi naamua kutumia Kiswahili leo, najaribu kutumia Kiswahili mpaka nitakapomaliza, kwamba zile shule ndogo za Kiingereza wakifika hapo wanakuja kwenye shule zile za sekondari, na pale pameandikwa kabisa hakuna kuzungumza nini nini Kiswahili, hakuna huduma kama hujazungumza Kiingereza. Kwa hiyo Kiingereza kinapewa umuhimu wa pekee kwenye shule za sekondari hata za kata. Na mimi nafikiria namna gani kupeleka mswada bungeni wa kupiga marufuku hiyo, ili walau haya yaondoke, tubaki na Tanzania iliyo huru. Ndugu zangu, siwafichi, ni ukweli usiopingika. Sio kwamba nakataa Kiingereza, sio kwamba nakataa Kifaransa, sio kwamba nakataa lugha za wenzetu, hapana. Ninawiwa kwa kuona ya kwamba sisi wenyewe wenye lugha tunadidimiza lugha yetu wenyewe. Si vyema tukakatazana, ni vyema tukazungumza, tukashindana kwa kuzungumza, kulikoni kumpiga marufuku yule mtoto ambaye yeye mwenyewe angeweza kutumia lugha kujifundishia. Ninayo mifano halisi. Bahati Mungu amejalia, nimezunguka nchi nyingi na nimekutana na matabibu mabingwa wa lugha, lakini nimekutana na mabingwa wa udaktari. Kwa mfano, mwaka 2002 nilifika nchini Norway, na kwa bahati mbaya sana ndugu yangu mmoja aliugua magonjwa ya moyo. Nilipokwenda kumpeleka hospitali, nilishangaa kumkuta mtu kutoka Norway, Norwegian. Nikitegemea kwamba nimemsindikiza ndugu yangu, mimi nitakuwa naweza kuzungumza lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza vizuri. Nilipofika pale naanza kumtafsiria huyu ndugu yangu anayejua Kiswahili, nikajua daktari yule atakuwa anajua Kiingereza. Rafiki, ukweli ni kwamba nilichoka. Yeye alikuwa anazungumza Kinorwegian peke yake na mimi nazungumza nini? Kiingereza na Kiswahili. Kumsaidia rafiki yangu ambaye nimetoka naye nyumbani anajua Kiswahili na yeye sasa hajui Kiingereza. Ilibidi atafutwe mkalimani anayejua nini? Kinorwegian aje kumtafsiria. Nakumbuka huo ni daktari bingwa magonjwa ya nini? Ya moyo. Alipokuja yule mkalimani kwanza, kabla ya kumhoji yule anayetaka kumtafsiria, nilianza kumuuliza kwa nini hataki kuzungumza Kiingereza? Unajua aliniambiaje?
Hajui hata maneno machache, labda kusalimia tu. Ndipo nilipojua kwamba aha, kumbe ningeweza mimi kujifunza udaktari kwa kupitia Kiswahili. Yule bwana kajifunza udaktari kupitia lugha yake ya Kinorwegian, kamaliza na sasa ni daktari bingwa wa magonjwa ya nini? Ya moyo. Kwa hiyo tukatafsiriana mpaka tulipomaliza. Mwaka 2012 nikafika nchini China. Nilikuwa naongea na waziri wa China. Na sasa yule ndo alinichanganya sana kwa sababu nilijua anajua Kiingereza. Lakini wakati anasema jambo la kitaifa, alitafuta mkalimani. Na tulikuwa tumekwenda kujadiliana habari ya uchumi. Mimi nilijua kabisa kwamba yule bwana kwa sababu ni daktari wa uchumi wa nchi ile na ni kiongozi wa pale, nilijua kwamba akija atazungumza moja kwa moja nini? Atazungumza Kiingereza na mimi nitakuwa nasikia na tunatumia lugha ya Kiingereza kama lugha yetu ya mawasiliano. Lakini hapana, alimchukua mkalimani akakaa naye kushoto, yeye akawa anazungumza Kichina, huyo mkalimani anazungumza nini? Kiingereza. Kwa hiyo tukawa watatu. Ninamwambia kwa nini asizungumze Kiingereza? Najaribu kumfukuza yule bwana kwa sababu yule anayetafsiri ninamfahamu. Ndugu wapendwa, wana CHAWAKITA na ndugu wote mlioko hapa na wakufunzi, sikufichi, alikataa mpaka mwisho, na ndipo nilipotambua ya kwamba hakika wale wana uzalendo. Kwa nini sasa sisi wa Tanzania ambao Kiswahili kimekaa katika mila yetu na tamaduni zetu tusikitumie, tukaamua kukiharibu wenyewe? Ujumbe wangu kwenu, mimi nimekubali kuwa balozi na ninyi tuendelee kuwa mabalozi wa kuisaidia Kiswahili kikue na kitumike kila kona, hasa katika idara zetu za kuwafundishia watoto, lakini katika elimu ya vyuo. Ombi langu kwenu kama chuo, najua chuo chenu ni cha kidini, lakini nafurahi kuona mko mapadre wawili, na paroko na padre mkurugenzi wa hapa. Ombi langu kwenu, hebu jaribuni sasa kuunda kitu cha kipekee hapa chuoni kitakachoweka alama katika Tanzania na mkawe wa kwanza. Mfikiri namna ya kutoa digrii ya Kiswahili yenyewe, ambayo naamini mkifanya hivyo mtapata tu wafuasi. Inawezekana leo sipate, lakini kadiri mnapofanya, mnapoanzisha hicho kitengo, hakika mtafanikiwa. Kwa nini? Nataka niwape sababu mbili ambazo mimi nimekutana nazo wakati nimetembelea maeneo mengi na nchi nyingi ambazo hata hizi mbili nilizozisema, nimekutana na wana